Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Na guys, you want to believe what's going on on internet just after the Pluto ameweza kufika pale hivyo kwenye page yake na kisha kuweza kushare video fulani pale hivyo that imewacha a lot of people wakiwa na ushangao sana. Na hii inakuja tu baada ya like few months ago, kuna some of the story that zimekuwa zikienda viral sana pale hivyo kwenye mtandaoni about the Pluto, some of the stories zenye pia ziliweza kufanya the Pluto akaweza kutokelezea pale hivyo kwenye mtandaoni na pia kuweza kushare statement fulani pale hivyo akisemaje, penye imefika enough is enough, na sitaweza kuvumilia jina yangu ikiharibiwa pale hivyo kwenye mtandaoni, because kuna some of the things guys by the zinakuwa ngori sana, like sana sana mtu akuje kwenye mtandaoni aanze kusema like manze tushai meet ni nini, mambo za matsimtu mnazielewa by the way. Vitu kama hizi by the way zinakuanga mbaya pia, because saizi kutrend kwenye mtandaoni ni rahisi sana, kutrend ni rahisi, na saa zingine pia kwenye mtandaoni kuna some of the people, sio hata some of the people kwenye mtandaoni, tuseme hivi, kwenye mtandaoni once usha post kitu, mtu atakaye kujua kama ni ukweli ama ni uongo, wataipick venye imekuja hivyo na itaenda viral, upende usipende, because pia once kitu ishapostiwa kwenye mtandaoni inakuwa ngori sana kuconvince watu. Hata after ishapostiwa ikideletiwa, inakuwa ngumu sana kuconvince watu, kuambia watu that hiyo kitu haikuwa ukweli. Yeah? Nakumbuka after the guy mwenye aliweza kutokelezea kwenye mtandaoni na pia kuweza kushare some stories about the Pluto. Pluto aliweza kutokelezea kwenye mtandaoni na pia kuweza kusema that anataka kujua place huyu jamaa anaishi, jina yake, like hizo vitu zote, ndo wakiingia kotini at least huyu jamaa aweze kumuelezea kila kitu about the story that alikuwa anabongelea pale hivyo. Hiyo tuweke kando. Something that imeweza kunileta hapa ni kitu yenye the Pluto ameweza kushare pale hivyo kwenye mtandaoni, na something that imekuwa ikiharibu sana ama something that imekuwa ikitesa sana sisi kama vijana pale hivyo kwenye mtandaoni, because guys, tuseme tu kweli, once umepost kitu yote yako yenye ni private life, I mean private life, ukisha post kwenye mtandaoni inakuwa ni hivyo, kila kitu umeshamaliza. Kuna some of the things unafaa kuavoid sana kupost kwenye mtandaoni. Yeah. Some of the things unaweza post mna flex, yeah, like wewe hauoni kama ni kitu mbaya, because kenye Pluto ameweza kushare pale hivyo kwenye mtandaoni inaendana na like inabongelea story ya relationship yake. Na guys, mnajua vizuri that toka Felicity and also the Pluto wameweza kuachana, kumekuwa na a lot of rumors, na pia Pluto amekuwa akipitia a lot of things, because hata after waliweza kuachana, ukiweza rudi nyuma sana kuangalia some of the posts that Pluto amekuwa akishare pale hivyo kwenye page yake, zimekuwa zikionyesha vizuri that this guy after aliweza kuachana na mpenzi wake Felicity Shiru, amekuwa akipitia some of the things that pengine zimekuwa zikimuudhi sana. Like inakuangaje guys, once ushapenda ama once ushazoea kukaa na mtu wako, alafu sasa uanze kumkosa, kumuona around, uanze kukaa peke yako kwenye nyumba, inakuwa ngori sana na inakuwa something that sio poa. Yeah? Na saa zingine pia some of the things that huwa zinavunja ndoa zingine ni ile life yenye pengine unaanika kila kitu yenye unafanya kwenye mtandaoni. Kwenye mtandaoni sio kila mtu anakupenda. Kuna wenye wanakupenda na kuna wenye pia hawapendi some movements yenye una move. Sana sana kwenye relationship, kuna some of the people wakionaga like, hey manzi, mnapendana hivi? Ah, hiyo ndoa lazima nivunje. Yeah, so hizo pia zinakuanga. Na mi kenye naweza sema like saa zingine inakuanga best kuweka kila kitu yenye unafanya private, like sana sana mambo ya privacy, like maisha yako inafaa ikuwe private kabisa. Acha watu waone kwenye mtandaoni una joke, wewe ni joker, unafanya this, unafanya that, waone like, hey, huyu mtu ni kama anaga mtu, huyu mtu ni kama anaga future, lakini wewe mwenyewe unajua like uko na this and that. I hope guys mmekuwa mkifuatilia na pia mmekuwa mkisikiza some of the stories that the Pluto hajakuwa tu content creator. Kuna some of the investments that amekuwa akifanya, na kuna zenye zimekuwa zikiamuka zikifail, na kuna zenye zimekuwa zikisonga zikisonga. Na saa zingine pia ndo kitu fulani iweze kufail, pia huwa ina fail ndo wajua. Once unafanya kitu fulani alafu hiyo kitu anguke, Usiwahi kuwa na ile mind ya ku give up, usiwahi kuwa nayo. Na hiyo ndiyo kenye imeweza kuokoa Pluto na ndio imeweza kufanya Pluto saizi ako place yenye saizi ako pale hivyo juu, because aliweza kuanguka na akaweza kusema that kuanguka haimaanishi that na stop place yenye niliweza kuanzishia, lazima niendelee. Na Pluto kusema kweli, even Felicity Shiru after waliweza kuachana, Pluto amekuwa akipush guys, amekuwa akipush. Yes, kuna lot of things, changamoto zenye life lazima inaleta, but amekuwa akipambana na hizo changamoto na pia kuendelea kupush life yake because saa zingine pia once unataka life poa, unafaa kufuata hiyo life poa. Ufai ku give up because of something. Tuseme like mlikuwa mnapendana, mmeachana, sasa u give up because of that, no. Na kuna something that tumekuwa tuki, like mimi mwenyewe kuna something that nimesoma kwa Pluto and Felicity Shiru, because toka these two people waweze kuachana, ukiangalia the other side Felicity Shiru ana push, ukiangalia pia Pluto pia side yake ana push. Like these two people hata after waliweza kuachana, but wamekuwa wakipush sana life yao ikuwe best, yeah. So after the Pluto aliweza kuja pale hivyo kwenye page yake, kuna something that aliweza kushare hii hapa. So after the Pluto kufika pale hivyo kwenye page yake, aliweza kushare message fulani pale hivyo akisemaje, social media ruins love. Now everyone thinks they have options. No one wants to stay, no one wants to grow. One argument and they are already messaging someone else. Kusema kweli ni hivi, by the way. Siku hizi manze time like vitu zimechange. Unapata kidogo uko na mtu wako, kumbe hujui mtu wako ni mtu wa mtu mwingine. Mnakosana tu hivi kidogo, unastukia ashaanza kutext mtu mwingine. Na hiyo inamaanisha that basi time yenye unakuanga na mtu wako, pia anakuanga na mtu wake. Yeah, so life imekuwa ngori kidogo na hii social media imekuwa tu mess kwa relationships. Yeah, because pengine unaangalia life ya mtu mwingine kwenye mtandaoni. Unajua kwenye mtandaoni, by the way, tunafaa kuwa keen sana about mtandaoni because kuna some of the things kwenye mtandaoni zinakuanga tu content. So ukiona utaona like mtu wako ni joker because unaona life ya mtu mwingine ina shine kwenye mtandaoni na kumbe hujui ni content. So something that the Pluto ameweza kushare ni ukweli, by the way. Life imechange, vitu zimechange na saa zingine ni ngori sana, like watu wanapitia a lot of things because unapata the person mwenye ulikuwa unapenda, pengine mambo inakuwa design fulani, mnaachana, unaanza tena ku from zero like kwenye relationship, na inakuwa ngumu sana kupick tena kuanza from zero. So mambo ni mob na hatujui mbona Pluto ameweza kushare hiyo message because hii ameshare tu after some of the things that zimekuwa zikigo through life yake. Mambo ni mob na nitakuwa nawapea new updates about new things that zinaendelea pale hivyo kwenye mtandaoni. Up to there, thank you so much for watching this video. And don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.